Naam, ndugu mtazamaji wa Fathad Graphic, karibu sana katika chaneli yetu ili uweze kujifunza na kuangalia video mbalimbali za kufundisha na kuelekeza vitu mbalimbali vinavyohusiana na swala zima la graphic. Na leo nakuonyesha jinsi gani ya kutengeneza gradient circle kwa kutumia Adobe Illustrator. Basi moja kwa moja twende na tuanze ili niweze kuonyesha jinsi gani tunatengeneza gradient circle. Moja kwa moja, hatua ya kwanza tunaenda kwenye App Tools, tutabonyeza Shift and Alt kwa pamoja kama hivyo ili kupata shape ya duara. Namba sehemu ya pili, hatua ya pili, utaenda kwenye edit, utacopy hii duara yako, then alafu uta paste in front. Hatua ya tatu utabonyeza shift kupunguza ukubwa wa duara moja, kupunguza ukubwa lile duara moja ambalo tuli paste pale mbele yake. Utazi highlight zote mbili, utaenda kwenye align hapa, utaweka horizontal ili ziweze kukaa katika mtiririko ambao unafanana. Hatua tatu hii ambayo tumeipunguza tutaicopy tena kushusha chini, utabonyeza tu shortcut, utabonyeza Alt, utabonyeza Alt na Shift, utashusha chini hapo. Sawa. Hatua inayofuata utazi highlight zote hizi. Sawa, kumbuka kuzi highlight zote hizi, alafu utakuja kwenye shape builder, una click hapo, then utaenda kuzipa hizi shape, utaiunganisha, no sorry, nimekosea. Utaunganisha hii na hii, alafu utaunganisha hii na hii. Sawa. Hatua ya tatu utaigusa hii moja peke yake, utaipa gradient hapa. Sawa. Kitu cha kuzingatia kingine cha muhimu utakuwa uzingatie kuandaa ni color code zako. Umeona, hii ni swala la msingi sana. Sawa. Kwa hiyo ukienda kwenye hii kwenye gradient hapa utakuta labda hii hapa, alafu huku utaweka labda blue bahari kwa mfano tu kwa haraka haraka na kuonyesha. Sawa. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili utakliki hii ya juu, utakuja hapa kwenye eyedropper, utaklik hapa ambapo no sorry, nimekosea. Utagusa hii ya nje, utakuja hapa kwenye eyedropper tool. Eyedropper tools hapa utaklik, alafu utakuja utaigusa hii hapa. Sawa. Hatua inayofuata uta highlight zote, utatoa hii stroke. Sawa. Hatua inayofuata utaigusa hii moja, utakuja kwenye gradient hapa uta change. Sasa mimi nimekuonyesha kwa haraka haraka ili uweze kugundua au kuona jinsi ambavyo watu wanafanya. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu utaangalia jinsi gani ya kuweka au jinsi gani ya kufanya kufanisi. Ndio kitu ambacho kimekuja kutokea ni hiki hapa, hiki ndio kinaitwa gradient circle. Asante sana kwa kuwa nami, naomba usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili uweze kupata video nyingi ambazo zinakuja baadaye kwa kuweza kufundisha na kukusaidia katika swala zima la graphic.